Ndege mpya aina ya Bulgarian Air Charter imetua kwa mara ya kwanza katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Sheikh Abeid Amani Karume kisiwani Unguja, ikiwa na jumla ya wageni zaidi ya 160 waliokuja kwa ajili ya shughuli za kitalii. Akizungumzia ujio wa ndege hiyo, mkurugenzi wa Kamisheni ya Utalii Zanzibar Dr. Miraji Ukuti Usi amesema kuwa licha ya dunia kukumbwa na janga la virusi vya korona, lakini kwa Zanzibar imekuwa ni mwanzo mpya wa kuendelea kupokea wageni wa kitalii kutoka mataifa mbalimbali duniani, huku wakizingatia masharti yote ya kujikinga na maradhi hayo ili yasiingie nchini.
Tunamshukuru Mungu tumeongeza soko jingine ambalo ni soko la Bulgaria, na hii ni ndege ya kwanza kutoka ni ya aina ya chata kutoka nchi hiyo, na tunatarajia kwamba imeanza leo, lakini na tarehe 13 mwezi huu itakuja na itakuja awamu mbili. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa, na tutaendelea sisi Kamisheni ya Utalii kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba nchi yetu inapokea wageni wengi zaidi. Tunajua kwa wakati huu kwamba dunia iko katika harakati za kupambana na janga la corona, lakini na sisi alhamdulillah kwamba tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba wageni wanakuwa salama na wananchi wetu wanakuwa salama, na utalii utaendelea kufanywa kwa kuzingatia miongozo ambayo tumeiweka na tumekubaliana na wadau wote.
Awali akishuhudia kuwasili kwa ndege hiyo, katibu mtendaji wa Kamisheni ya Utalii Zanzibar amesema kuwa ujio wa ndege hiyo ni fursa nzuri ya kiuchumi kwa Zanzibar, sambamba na kutoa wito kwa taasisi zote ambazo zinahusika na shughuli za kitalii.
Sisi Zanzibar, visiwa vya Zanzibar, tumepata fursa hii au bahati hii peke yetu duniani. Hakuna nchi yoyote kama tunavyosoma katika vyombo vya habari inayopokea watalii baada ya kufunguliwa mipaka yetu ya Tanzania, lakini katika kipindi hiki cha janga la corona. Ila niseme tu kwa zile taasisi ambazo tunasimamia utalii, sisi Kamisheni ya Utalii, lakini vile vile na mahoteli, mikahawa na wenye kutembeza watalii pamoja na wenye kufanya biashara katika maeneo haya ya kitalii, tuendelee kufuata taratibu ambazo tumewekwa na miongozo ambayo imewekwa ya kuendesha utalii katika kipindi cha corona. Hii itatusaidia sisi kuepusha kuathiri wananchi wetu au kupata maambukizo kwa wananchi wetu, lakini vile vile kuepusha na wageni wetu ambao wanakuja wakiwa salama tayari wamepimwa kutoka kwao, vile vile kupata maambukizi.
Safia Zuberi Abdul Hamidi, yeye ni meneja wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Sheikh Abeid Amani Karume, ambapo hapa anatoa ufafanuzi kuhusu hatua zinazochukuliwa kiwanjani hapo katika kujilinda na kudhibiti ugonjwa wa korona usiingie nchini kupitia wageni mbalimbali wanaoingia Zanzibar.
Harakati zetu ni kama kawaida, kwa sababu mgeni anapoingia anapokelewa, na kama tunavyoelewa sasa hivi kwamba katika nchi zetu janga la corona linaendelea, sisi tukiwa kama wafanyakazi wa viwanja vya ndege, na sisi tunajitahidi kuweka ile mazingira ya kuweza kujikinga na hili janga, kwa sababu tunasema hatuwezi kuzuia, lakini tunajikinga ili lisiweze kusambaa zaidi, kwa sababu mgeni anapoingia ana sanitize, anapimwa joto la mwili, alafu then anaendelea na zile taratibu nyingine za kawaida kama kwenda migration, alafu then anamalizia na kwenda zake. Kwa mujibu wa kiwanja chetu tunasema ile masafa ni ngumu kuweza kuyatimiza, lakini tunahakikisha mgeni anakuwa anavaa maski, kwa sababu unapovaa maski hata ukiwa uko katika distance nini, anapochafya anapo nini, vile virusi haviwezi kwenda katika kwa mtu mwingine. Kwa wafanyakazi wote wanatakiwa wavae hizi tunasema kinga. Yaani kwa wale ambao direct wanakutana na abiria, anatakiwa awe amevaa gloves, anavaa maski na pia anakuwa na sanitizer yake. Kwa sababu kama wale ambao wanakuwepo kwenye zile sehemu za vibanda vya uhamiaji, unamkuta yule aliyokuwemo ndani amevaa maski, lakini pia pale nje kuna kile kidude cha sanitizer, anapomaliza tu kufanya zile, akishafanya video ana sanitize na kuondoka zake.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.